بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1439، katika darsa كتاب التوحيد للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tumalizia na dalil ya mwisho alitaja الإمام المجدد رحمه الله katika mlango babu min ash-shirki an yastaghitha bighairi llahi au yad'u ghayrahu. Kataja kuwa ni miongoni mwa aina za shirk anapopatikana mtu na shida na hakuna anayeweza kumtatulia shida ile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akataka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au mtu kumuomba dua asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah: وروى الطبراني بإسناده أنه كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم منافق يؤذي المؤمنين، فقال بعضهم: قوموا بنا نستغيث برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا المنافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لا يستغاث بي وإنما يستغاث بالله. الحديث أخرجه الطبراني، وهذا الحديث ضعيف، فيه ابن لهيعة وفيه رجل مبهم، من حديث ضعيف ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال: وروى الطبراني. الطبراني هو الحافظ الإمام رحمه الله تعالى سليمان بن أحمد صاحب المعاجم الثلاثة. الإمام الطبراني الحافظ الإمام. Na ukisikia imam aitwa al-hafidh, kiwango alichokihifadhi cha hadithi ni kikubwa mno. Na wengine wakihesabu anahifadhi kuanzia hadithi 100,000 ndio yaitwa al-hafidh. Ukisikia al-hafidh, wengine huweka kuwa ni katika hadithi amehifadhi zaidi ya hadithi 100,000. Saweza kutasawar aima wa salaf namna walivyokuwa wakihifadhi, na wengine wana vipimo vingine mbalimbali wanaovitaja katika ahlul hadith, ingawa al-hafidh amehifadhi nyingi sana katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suleiman ibn Ahmad al-Tabarani rahimahullahu ta'ala بإسناده أي إلى عبادة بن الصامت رضي الله عنه. إسناد إلى الشيخ صحابة عبادة بن الصامت رضي الله عنه أنه كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم منافق يؤذي المؤمنين. Kulikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam munafiq, wa huwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqin. Munafiq anayekusudiwa hapa ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ajulikana ni kiongozi wa wanafiq. Yu'dhi almu'minin, alikuwa akiwaudhi sana waumini. والنفاق هنا إظهار الإسلام وإخفاء الكفر. Na nifaq inayokusudiwa hapa ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri katika moyo. Huyu bwana alikuwa akiwaudhi sana Waislamu. Faqala ba'dhum, baadhi ya masahaba wakasema, qumu bina Nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadha almunafiq. Nastaghithu bi rasulillah ay natlubu minhu kaffa hadha almunafiq anil adha, twende tukamtake Mtume sallallahu alaihi wasallam amzuie huyu munafiq kutokamana na udhia anayotufanyia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innahu la yustaghathu bi, yani kariha sallallahu alaihi wasallam an yusta'mala hadha al-lafdh fi haqqihi ta'adduban ma'a Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia hii lafdhi itumike kwake yeye kufanya adabu na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitaja kuwa istighatha kuna namna ambayo ni jaiz na kuna istighatha ambayo ni shirkun akbar. Istighatha ikiwa ni ya ibada, yani bimaana dua, ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaingia kwenye shirkun akbar. Na istighatha ya ibada ni ile iliyotajwa idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Na istighatha ambayo ni jaiz kama ile iliyotajwa kuhusu Musa alayhi salatu wassalam, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Kwa hili neno istighatha laweza kutumika likawa labeba maana ya kuwa ni msaada wa utaka kwa mwenzako ambaye yuko mbele yako, ana uwezo wa kukusaidia katika lile jambo ambalo wamuomba msaada, na uitakidi kuwa yeye ni sababu tu, wala siyo yeye anayenufaisha au kukudhuru. Kwa ikipatikana haya masharti itakuwa ile istighatha ni jaiz. Lakini ikiwa katika jambo ambalo la yaqdiru alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa itaingia katika nini? Shirku wal iyadhu billah. Kama kwa mfano mtu apatikane na matatizo, yuko mahali mbali kabisa, jahazi lataka kupinduka, asema ya Badawi, ya Jailani, ya fulani, ya Allan, kaifa yusaiduka hadha? Atakusaidia vipi huyo mtu? Hawezi kukusaidia. Na mambo tuyarejelea kila tukieleza, kwa sababu ni muhimu sana yafahamike. Qala wa inma yustaghathu billah. المعنى الإجمالي للحديث: لما قوي الإسلام كان هناك صنف من الكفار رأوا الدخول في الإسلام ظاهرا والبقاء على الكفر باطنا، سموا بالمنافقين. Uislamu ulipopata nguvu haswa baada ya vita vya Badr, kukawa kuna aina ya makafiri ambao waliona kuwa waingie katika Uislamu kwa dhahir, yani kudhihirisha Uislamu na kubakia katika ukafiri ndani ya nyoyo zao. Hawa wakawa wameitwa jina la almunafiqin, summu bilmunafiqin. Kwa hivyo kulikuwa na kikundi cha watu ambao kiongozi wao alikuwa ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, walioingia katika Uislamu wakadhihirisha Uislamu, lakini ndani ya nyoyo zao wameficha ukafiri, wal iyadhu billah. وكان يصدر منهم من الأقوال والأفعال ما يضايق المسلمين. Na hao wanafiki walikuwa wakitoa vijineno ambavyo vilikuwa vikiwatia dhiki Waislamu, na mpaka leo watu wa aina hii wapo katika mjtamaa wa Kiislamu. Kuna watu kazi yao wao ni kutia vineno tu, kila mahali yeye atakatie maneno tu pale ndani, kisha waangalie watu wataudhika maudhiki. Wakiudhika na hili, kesho watatafuta lingine, atie maneno pale ndani. Yani kazi yake ni hiyo tu. Akizunguka yeye akija mahali watu wamekaa hivi, atie maneno awaudhi, kisha uende zake. Tena maneno dhidi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafiki wakifanya, kama tulivyosoma katika sira. Mengi mengi sana waliyafanya ili kuwatia dhiki Waislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili jambo lipo mpaka leo. Kuna baadhi ya wengine ambao ni Waislamu, huwezi kusema ni munafiki i'tiqadi, Lakini tabia kama hii ambao waliokuwa nayo wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanayo tena sana, huifanya dhidi ya watu wa sunna. Utaona wazungumza maneno kama haya ya kuudhi, ya kuwatia dhiki watu wa sunna, mara nyingi sana utaona. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawa katika mujtamaa wowote wapo. Wakana yasduru minhum min alaqwali wal af'ali ma yudayiqu almuslimin, wa min dhalika ma hasala min hadha ar-rajul, kama huyu bwana alivyokuwa akifanya. Hatta talaba ba'd as-sahabati min an-nabi sallallahu alayhi wasallam kaffahu wa zajrahu, mpaka baadhi ya masahaba wakamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amzuie, amkemee huyu bwana asiendelee na mambo yake yale anayoyafanya. والنبي صلى الله عليه وسلم يقدر على ذلك، na Mtume صلى الله عليه وسلم ni kiongozi, aweza hilo jambo. Lakini لما كانت الصيغة التي تقدموا بها إليه فيها إساءة أدب مع الله تعالى ما ينبغي أن تقال، استنكرها النبي صلى الله عليه وسلم تعليما للصحابة وسدا لذريعة الشرك وحماية للتوحيد. Lakini ile lafdhi na sigha waliojilia nayo masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndani yake ina namna fulani ya kukosa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ilikuwa haitakikani waseme maneno kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam lile neno akalikataza ili kuwafundisha masahaba na kuzuia njia zinazopeleka katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuihami tauhid. Mtume sallam akawakataza neno ile kulitamka. مناسبة الحديث للباب أن فيه إنكار النبي صلى الله عليه وسلم الاستغاثة بغير الله. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataa na kukemea jambo la kufanya istighatha, kutaka msaada katika shida kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith: awalan أنه لا يستغاث بالنبي صلى الله عليه وسلم وغيره من باب أولى. Haijuzu katika shida anayopata Muislamu kutaka kuokolewa na janga lake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mwingineo mimbabi aula, aula zaidi mwingine kuwa hawezi kukuokoa wewe katika shida uliyokuwa nayo. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Hakuna anayeweza kukuokoa katika shida uliyokuwa nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hapa tukizungumzia istighatha, tukusudia istighatha ile ambayo nini? Ni ibada. Istighatha ambayo ni ibada. Ama ile istighatha ambayo ni ya kumtaka mwenzako msaada katika jambo ambalo aliweza, tena yuko karibu na wewe, tena waitakidi ni sababu tu peke yake, basi la ba'sa bidhalika. Kwa mfano mtu ameanguka akamtaka mwenzake amsaidie, amnyanyue, la bas, hiyo haina tatizo lolote. Hapa inayokusudiwa istighatha ni ile istighatha ya ibada ambayo hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya nayarejelea kwa sababu wengi katika ahlul bid'ah huwa watumia hii shubha katika kuwakanganya watu wa tauhid, eti kuwa istighatha yajuz. Kaifa yakun istighatha haram? والله يقول عن موسى عليه الصلاة والسلام فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدو. هذه الاستغاثة غير استغاثة إذ تستغيثون ربكم. Ile ni nyingine na hii ni nyingine, hivi vitu viwili tofauti. Lafdhi ni moja, lakini ile ni tofauti na hii. Ukitizama katika kisa cha Musa utayapata yale masharti waliotaja maulama yapo. Jambo la kwanza, Musa alikuwepo ama hakukuwepo mbele yake yule mtu? Alikuwepo, yuko pale. La pili, je, Musa alikuwa yuwaweza kumsaidia ama hawezi? Yuwaweza. Na Musa alikuwa ni sababu ya kumsaidia yule bwana ili atoke katika lile janga alilokuwa nalo. Ama ukiwa wewe uko katika jahazi Wazama kwenye bahari kisha waita ya sayyid fulan. طيب هل السيد هذا موجود عندك؟ لا. هل يستطيع أن ينقذك؟ لا. Nakuwa ni sabab? La. Yote haya hayako. Kwa hiyo hii ni tofauti na ile. Kwa hivyo haombwi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwingine mimbabi aula, asiombwe. Thania, al-irshadu ila husni al-lafzi wa himayati at-tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kutumia lafzi nzuri na kuihami tauhid. Bimaana mtu wa tauhid atakikana achunge paka matamshi anayoyatamka. Na kuna makosa ambayo tulitaja katika darsa ya risala ma yatamayazu bihi almuslim min almushrik, tukataja kuwa kuna lafdhi ambayo watu wengi huitumia kuwa na kutegemea wewe. Hii ni lafdhi ambayo imeenea na haijuzu kwa Muislamu kuitamka lafdhi kama hii, sababu ni lafdhi inayoingia katika ashirku al-asghar wal iyadhu billah, ikiwa haitakidi kuwa huyu mtu ndiye mwenye kufanya au ndiye mwenye kudhuru au kunufaisha. Na ikiwa ataitakidi kweli ana uwezo yule unayemtegemea yule, kama vile alivyokuwa na uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, hapa itaingia kwenye shirk akbar wal iyadhu billah. Kwa mtu achunge sana zile lafdhi anazotamka. Thalithan, saddu turuqi almufdiyati ila shirki, kuzuia njia yoyote inayopelekea watu katika shirki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alizuia kila njia inayowapelekea watu katika shirki. Mfano, albinau ala alqubur, kujenga juu ya makaburi. Naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina'i ala alqubur. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadith sahih wal ahadith hadhi fi sahihain daiman, waislamu wazisoma hizi hadithi. Sijui wale watu wa pale Sargoi hawajui hizi hadithi, ama wakiambiwa watavunja kweli yale makaburi. Alqabr mabni alayhi, subhanallah, utafikiri kioski ama kibanda cha kuuza Coca-Cola kubwa kweli kweli, alafu limewekwa matambara. Yani aljahil idha jaa yaqul fi farq baina kaburi hili na hili, kuna tofauti, sio? Kwa nini huyu amejengewa kaburi lake? Bila shaka pale kuna baraka, kuna kadha, kuna wahakadha, mpaka mtu yuingia katika kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatafu bilqubur wada'awhum min duni Allah wa hakadha. Nini imepelekea? Kwa sababu ile njia aliyoizuia Mtume sallama watu wameifungua, wakajenga juu ya makaburi, tena wakayapamba haswa. Na pale nafikiria watu hushindana, kila mmoja akileta maiti yake atakaionekane kuwa ina nguvu zaidi kuliko mwenzake. Kwa yule akijenga na yeye pia yuwajenga, yule akiweka kitambara na mimi pia naweka. Mwisho wa kuisha naona mtakosa mahali pa kuzikana, tatafuta mahali pa kuzikana mkosa. Tarim kule Hadramaut, katikati ya Tarim pale kuna makbara, hakuna tena nafasi ya kuzika maiti. Yote min awwal al-maqbara ila akhirih imejengwa yote na imewekwa na chokaa nyeupe yote. Na katikati pale, katikati hivi kuna mmoja ndio mkubwa zaidi, amejengewa rumu haswa na imetiwa mkaif ndani na thalaja, friji iko pale ndani, watu wafanya itikaf. Ana raait bi ummi aini wa Abu Abdullah yashhadu. Yoyote ambaye ashakwenda Hadhramaut aona hiyo, sikuambiwa na mtu yoyote. Dakhaltu raaitu biaini man ya'takif ala alqabr biaini, namuona hivi hivi. ايش سوي hadha? Tena ile khushu' shetani anaumpa ya ajabu sana. Ukimwona pale ndani subhanallah na khushu', wallahi la yakhsha hakadha fi salah. Urabbi, namjaribu huyo mtu keti naye katika swala uone kama atakuwa na khushu'. Hawi na khushu' hii katika swala. Ya'takif ala alqabr, i'tikaf Inayofanywa msikitini mtu aifanya wapi? Kwenye kaburi. Kaburi limejengwa kubwa, limeandikwa maneno makubwa makubwa ya kishirikina, na sallallahu alaihi wasallam. Na kuburu zote zimejengwa pale, hapazikwi tena mtu yani. Sasa watu watafute ardhi nyingine ya kuzika. Ahakadha kana sahaba, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Idhhab ila al-Baqi' fi al-Madina, subhanallah, nenda Baqi' Madina uone kinyume chake. Masahaba wamezikwa katika makaburi, qubur mutawadhi'a, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Am antum khairun min as-sahaba, yani nyinyi ni wabora zaidi kuliko masahaba Mtume sallam, ambao sikuona kaburi la sahaba yoyote limeandikwa jina tu. Sema huna dufina Uthman bin Affan radiyallahu anhu, wa huna dufinat Fatima radiyallahu anha, wa huna dufinat Aisha, ma fi wala ism. Qubur mutawadhi'a, wa hum khairu khalqi Allah ba'da al-anbiya, wabora wa viumbe baada ya mitume, wamezikwa kwa njia ya tawadhu ya hali ya juu. Ama nahnu bilaks, yani hapa maiti zetu za hapa zitakuwa bora kuliko masahaba Mtume sallam. Malakum ya ikhwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuia kila njia inayopelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, mmoja lete dalili moja tu ya kujenga juu ya makaburi kule wanakofanya. Nenda Mackinnon Road pale, la ilaha illa Allah. Mackinnon Road pale ndio ukienda utashangaa wewe namna lile kaburi lilivyojengwa na nini, namna watu wanavyofanya i'tikaf. Hadha la tasma' kalami, idhhab wanzur bi ummi ainik, nenda wewe mwenyewe ukaone na macho hivi, usisikize maneno yangu, nenda ukaone, utaona kwa macho yako yale watu wanaoyafanya pale. Na la kushangaza ni kuwa katika sehemu kama ile hata baniani pia waingia, Budha pia waingia pale pale. Tofauti iko wapi katika ibada ya huyu baniani na huyu Muislamu? Na haya pia mimi sikuambiwa, mmeona na macho. Labda pengine utasema wasingiziwa, lakini ndiyo ilivyo na kila mtu yuwafahamu hilo jambo. Na nasikia kuna mwingine ashawekwa kule, nafikiri waliona dah, senti nyingi zienda kwa yule, acha tuweke kwetu upande huu. Kuna mwingine juzi juzi nasikia mzee anaeleza hapa kuwa pia amejengewa pale. Huyo sijui ana nini huyo. Manake katika miji mingine kila kaburi limekuwa specialized kwa maradhi fulani. Kama una maradhi fulani, waumwa na kichwa, kula Panadol. Kama wewe waumwa na tumbo, chukua ule mzizi fulani kula, sio? Kuna makaburi haswa. Kama waumwa na kichwa, nenda kamuombe yule. Na kama waumwa na mbavu, yule basi mzuri kwa mbavu. Haina haja ya kutafuta ma specialist na madaktari wajisumbua wewe. Kuna watu wameweka makaburi special kwa ajili ya hadha ad-dajjal wal-kadhib, nasallallahu al-afiyata wassalam. Mashru'iyatu as-sabr ala al-adha fi Allah, kuwa na subra kwa udhia unaoipata kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Udhia ni lazima utapata, hasa ukizungumza tauhid. Ona haya maneno tunazungumza, wengi katika watu mimi najua ya waudhi wengi sana, na yanapowaudhi wataleta udhia kubwa zaidi. Kwani wewe walinganiwa katika nini? Walinganiwa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wacha kuabudu maiti. Ubudu Allah. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni. Mtume SAW sallam atangaza wazi, mimi namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, namtakasia yeye amali zangu. Nendeni mkaabudu mnavyotaka. Lakini ni khasara. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Kuna khasara zaidi ya mtu kuwakosa watoto wake na watu wake wote siku ya kiyama. Wallahi khasara kubwa. Na mushrik atapata hasara hata watu wake wakiingia peponi pia. Yeye apata hasara. Wakiingia peponi yeye yuko motoni. Na wakiingia motoni pamoja na yeye bado yuko kwenye hasara. Hivi ndivyo wanavyokuwa mushrik. Sasa wewe walinganiwa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini udhia utaipata kutoka kwa shirki. Wakadhalika ja'alna Likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins, Allah badaa bihim shayatin al-ins wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Kwa hawa maadui lazima watakuwepo. Da'wa ya kulingania watu katika tauhid haikutandikwa red carpet na kurushiwa na mawaridi na kupigwa kwenye mabega yako ambiwa mashaallah anta tad'una ila tauhid. La, al-anbiya qutilu li ajli tauhid, mitume waliuawa, Zakaria, Yahya na wengineo waliuawa kwa ajili ya tauhid. النبي صلى الله عليه وسلم طرد من مكة لأجل التوحيد. Mtume صلى الله عليه وسلم afukuzwa Makka, mji aliozaliwa. Awa mukhrijihum, amuuliza Waraka, hawa watanitoa kweli mimi? Qala ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hakuna yeyote atakayekuja na mfano wa kile ulichokuja nacho wewe isipokuwa atafanyiwa uadui yoyote. Kwa ikiwa wewe umeamua kufuata, ujue ashaddu nnas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kila ukijifananisha zaidi na mitume utapata zaidi dhiki na mitihani, sababu ni daraja kubwa zile. Ili ufikie lazima uonjwe kama ni mkweli ama ni muongo. Na ndio pale sasa ikiwa wewe ni muongo, waanza taratibu polepole kukubaliana na baadhi ya mambo, basi haina neno, haina neno, mpaka mwisho wa tanazal katika mambo ambayo ni mazito na muhimu ukayawacha. Kwa hivyo kuwa na sabra katika udhia unaopata na utarajie ule udhia kuwa utaupata. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Njia ya da'wa lazima kuna udhia ndani yake. Khamisan, dhammu nifaq, kusimanga unafiq. Unafiq ni tabia mbovu ambayo haitakikani Muislamu hata siku moja asifike na tabia kama hiyo. Hata sifa katika sifa zao hatakikani Muislamu asifike nazo. Sallallahu alaihi wasallam. Sadisan, tahrimu adhiyati almu'minin li'annaha min fi'li almunafiqin, uharamu wa kuwaudhi waumini kwa sababu kitendo cha kuwaudhi waislamu ni kitendo cha wanafiki wala sio muislamu. Kwa chunga usiwaudhi waislamu wenzako kwa maneno, usiwaudhi waislamu wenzako kwa vitendo, kwa sababu kitendo cha kuwaudhi waislamu, ukawaudhi waislamu bila ya haki, ni kitendo ambacho chafanywa na wanafiki wal billah, wala kifanywa na waumini kama walivyokuwa wakifanya wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa tutakuwa tumemaliza mlango huu, na biidhnillah taala tukija katika kikao kitakachokuja insha Allah, babu qaulillahi taala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.